Ni time ya preview ya Wednesday. Wednesday bwana inakuwaga ina kiraha fulani hivi. Watu wengi unakuta wamepunguza majukumu ya hapa na pale, wanabakiza kama siku mbili waelekee katika mapumziko ya weekend na kufanya mambo mengine. So kabla hatujapunguza punguza zile kazi zetu, tubakie hapa ndani ya preview tujue wale wote ambao wamezaliwa siku ya leo na yale matukio yote yaliyotokea huko way back. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 18 mwezi wa 10 2023. Mwaka 1950 amezaliwa Om Prakash Puri almaarufu kama Om Puri kutoka India. Ni mwigizaji, amepokea tuzo tano. Miongoni mwa movie zake ni Pyar Tu Hona Hi Tha ya mwaka 1998, China Gate ya mwaka 1998, Tube Light ya mwaka 2017, Don 2 ya mwaka 2011, Bilu ya mwaka 2009 na nyingine nyingi. Alifariki mwaka 2017. Mwaka 1960 amezaliwa Jean-Claude Van Damme almaarufu kama Van Damme kutoka Belgium. Ni mwigizaji mkongwe, director na producer. Amepokea tuzo tatu. Miongoni mwa movie zake ni Bloodsport ya mwaka 1988, Cyborg ya mwaka 1989, Double Impact ya mwaka 1991, Expendable 2, Black Water na nyingine nyingi. Mwaka 1977 amezaliwa Kunal Kishore Kapoor almaarufu kama Kunal Kapoor kutoka India. Ni mwigizaji, amepokea tuzo moja. Miongoni mwa movie zake ni Rang De Basanti ya mwaka 2006, Dear Zindagi ya mwaka 2016, Koi Jane Na ya mwaka 2021 na nyingine nyingi. Mwaka 1979 amezaliwa Shifa Hamir Smith aka Ne-Yo kutoka Marekani. Ni mwanamuziki, mtunzi wa nyimbo, rapper, producer, mwigizaji, dansa, mpiga kinanda. Amepokea tuzo 11. Miongoni mwa ngoma zake ni Miss Independent, One in a Million, So Sick, Do You na nyingine nyingi. Mwaka 1987 amezaliwa Zachary David Alexander Efron almaarufu kama Zac Efron kutoka California, Marekani. Ni mwigizaji, mwanamuziki, producer wa filamu. Amepokea tuzo 30. Miongoni mwa movie zake ni That Awkward Moments ya mwaka 2014, Boy Watch ya mwaka 2017, Gold ya mwaka 2012 na nyingine nyingi. Vile vile mwaka 1991 amezaliwa Tyler Posey kutoka California, Marekani. Ni mwigizaji, mwanamuziki na mpiga gita. Amepokea tuzo saba. Miongoni mwa movie zake ni True or Dare ya mwaka 2018, Alone ya mwaka 2020, Teen Wolf ile single ya mwaka 2023 na Teen Wolf series ya mwaka 2011 2017. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, Black Soul Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdullah, call me Zasha 23 on Instagram Zasha 23, TikTok Zasha_23.